Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ni siku ya pili, zoezi la uwekwaji vifaa maalumu alimaarufu kwa transmitters au visukuma mawimbi kwa wanyama hawa aina ya tembo katika shamba hili la wanyamapori la Mwiba likiendelea.
Mheshimiwa Diwani, nikuhakikishie kabisa kundi hili sasa likija kijijini tutakuwa tunapata hizi taarifa, lakini pia kundi hili litatupa taarifa zaidi za makundi mengine, kwa sababu leo umeona yako madume saba, siku nyingine tunaweza kulikaja kundi kubwa, na kabla kundi halijaja kijijini tutakuwa tunatumia teknolojia ya ukuta wa elektroniki.
Changamoto hii ilitaka kuhatarisha kidogo kura zako?
Kwa asilimia kubwa, kwa sababu ilifika mahali, kwa sababu kila wanapolalamika hakuna hatua zinazochukuliwa. Sasa ikaonekana kwamba sisi viongozi kama wawakilishi wao hatuna msaada kwa jamii. Sasa kwa asilimia kubwa kama kura ingepigwa kesho, sidhani kama wangenipatia kura, ila kwa sasa ninaamini kura zangu zinatosha na za Mheshimiwa Rais pamoja hata na za mbunge.
Mheshimiwa Rais kwa haraka kaituma timu hapa kufika, anakutizama pale, mtumie message na shukurani ya mwisho kabisa wakati tunataka kumnyanyua tembo.
Mheshimiwa Rais, sisi tukushukuru sana, na hii ilikuwa ni kero kubwa sana kwa sisi jamii ambayo tunaishi kando kando na hifadhi, mpaka ilifikia mahali tulikata tamaa, lakini kwa jitihada ambazo tumeziona, nikupongeze Mheshimiwa Rais wangu, ongeza juhudi, tunakupenda. 25 tutasimama na wewe. Asante sana.
Shahia Momutana Niwe eya.
Nuwe eya.
Ni jamii ya wawindaji na waokota matunda, na hii ni jamii ya Kihadzabe ambao kwa namna moja au nyingine wameonekana kufaidika moja kwa moja na mradi huu wa mizinga ya nyuki.
Umetupunguzia safari za kwenda kuingia kwenye porini waanje kutafuta asali, lakini sasa hivi tumepata furaha na furaha kwa sababu tunapotaka kulina asali tunalina kwa wakati tunaoutaka, sio kwamba tutachukua hatua ya kuingia porini kwenda kuchukua masaa mengi, watoto kule wanatusubiri, lakini huku watoto wakiwa wako nyumbani na sisi tunalina asali yetu ambayo tumeletewa na mradi huu, tunawasaidia watoto.
Ili kudhibiti tembo, kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika ili kuhakikisha kwamba angalau wananchi na mali zao wanakuwa salama. Hii ambayo inafanyika hapa leo ni njia mojawapo ya kudhibiti hao tembo. Tuwaombe rai wananchi kwamba pindi wanapowaona wanyama wakiwa na vitu vya namna hii waone ni hali ya kawaida, wajue kwamba ni namna ambavyo tunaimarisha ulinzi katika maeneo yetu yote kuhakikisha kwamba wanakuwa salama.
Tutaendelea sana kujitahidi kutatua matatizo yale yote wanayopata kutokana na uhifadhi wanaofanya katika eneo hili. Mwiba Holdings wako pamoja na kijiji cha Makao na vijiji vingine vyote vinavyotengeneza jamii hii, lakini pia Friedkin Conservation Fund wako pamoja nao.
Matokeo ya kwanza yametuonyesha jinsi tembo wanavyotumia haya maeneo na jinsi ambavyo tembo wamekuwa wakiingia kwenye mashamba na kwenye makazi ya binadamu kwa vipindi tofauti tofauti, na matokeo haya yatatumika katika uhifadhi. Mimi nimefurahi sana kurudi leo hapa katika hili zoezi. Ni eneo ambalo mimi mwenyewe nimefanya tafiti nyingi maeneo haya.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.